Mtazamaji, tukiwa tupo katika viwanja vya Mao Zedong vilivyopo katika mji wa Zanzibar, ambapo leo Jeshi la Kujenga Uchumi kupitia timu yake ya JKU Football Club imefanya mashindani makubwa ya ngao ya jamii, ambapo wameshindana na KMKM ambao hawa wameweza kufika katika viwanja hivi vya Mao Zedong kwa ajili ya mashindani haya ya bingwa wa ngao kwa mwaka 2023. Tumeweza kuona Jeshi la Kujenga Uchumi JKU kupitia timu yake ya JKU Football Club ikijishindia dhidi ya timu ya KMKM. Tuone kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi bado linaimarisha sana sekta yake ya michezo, ambapo juzi tu tumetoka kucheza mashindano yale kimataifa, lakini tulicheza na Singida Big Star ambayo Jeshi la Kujenga Uchumi kupitia mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi Afande Kanal Makame Abdallah Daima akiwahamasisha wachezaji, akiwahamasisha viongozi kuhakikisha kwamba mara hii Jeshi la Kujenga Uchumi inapata ile fursa ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu hapa Zanzibar. Tumewasikia viongozi mbalimbali wakitoa maoni yao juu ya mashindani haya ya ngao ya jamii kwa mwaka huu, lakini wametoa muono wao katika mashindani ya Premier League ambayo inaenda kuanza tarehe 13. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini uone kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi lipo katika mabadiliko makubwa kuhakikisha kwamba timu hii ya Jeshi la Kujenga Uchumi JKU Football Club inapiga hatua ndani ya nchi lakini na mashindani mbalimbali ya kimataifa. Mtazamaji, tumeweza kuona mchezo huu dhidi ya Jeshi la Kujenga Uchumi JKU Sports Club lakini na KMKM wakikichapa katika viwanja hivi vya Mao Zedong. Hebu tuone kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi leo wamejishindia goli 5-2 dhidi ya KMKM, lakini hebu tuende kumsikiliza kocha wa timu ya JKU Football Club akitueleza machache juu ya mashindani haya ya ngao ya jamii yaliyofanyika katika maeneo haya ya viwanja vya Mao Zedong.
Tumshukuru Mungu, lakini siri ya mafanikio haya ni umoja na mshikamano uliokuweko JKU. Si mimi, si technical bench, si wachezaji, si uongozi. Nilisema jana Kanali wa JKU ametuweka kambini, dhamira yake kufanya hichi ambacho tulikifanya leo, na nilisema sisi tunakuja kucheza mpira wa digital, na hii salamu sasa si kwa KMKM, kwa yoyote ambaye anashiriki Premier League ambayo inafunguliwa Jumatano. Sisi kwetu JKU kile ambaye tunakutana naye itakuwa finali. Plani ya mechi ya KMKM imeisha, lakini tukitoka hapa kwanza Jumanne tunaenda kufanya planning ya mechi inayofuata, nadhani New City. Na umoja na mshikamano ndio umetufanya tufike hapa. Sisi tulikuwa tunajua wanaweza wakacheza sana KMKM kwa namna ambavyo kuchezea mpira, lakini sisi tulikuwa tuna plani. Kama uliona goli zetu zote nne tulizozifunga tulitokea nyuma, na ilikuwa ndo dhamira yetu, na nadhani tumshukuru Mungu, alhamdulillah plani yetu imekuwa.
Mtazamaji, tumemsikia kocha wa JKU Football Club akieleza ni kwa kiasi gani basi alivyojipanga juu ya mashindani haya, lakini na leo hii ameibuka kuwa mshindi na kukabidhiwa ngao ya jamii kwa mwaka huu 2023. Lakini pia tunaye kocha wa timu ya KMKM, naye ataenda kutueleza machache juu ya mchezo huu na kuona kwamba leo hii hakufanikiwa kwa kushindwa bao 5-2.
Nafikiria wenzetu wametushinda concentration ya mchezo. Mara nyingi hao wameshajiweka kichwani kama tunacheza nao tunawafunga tu. Hiyo imetuletea, sio ya kwanza sasa hivi, ilianza tangu camp. Mchezaji wa mmoja wanafanya mazoezi, kesho leo hawafanyi hivyo. Unasikia? Maana yake sio kukamia tu, wenyewe walikuwa mchezo kutushinda. Kuanzia before ya game mpaka tukaingia kwa game. Tumepata bahati tumeanza goli dakika ya kwanza. Kila mtu anataka kucheza very simple. Maana yake ukosefu wetu wa kuwa makini ndio tunapoteza mpira. Mpira ukiudharau, mpira unakudharau vibaya. Yaani lazima turudie chini, turudie tuseme kama tunarudia kwa discipline ya kawaida. Timu ya jeshi, mimi natuma ujumbe kwa wakubwa. Watizame wachezaji wetu. Yaani kama vile hawakuwa wanaipa thamani hii mechi. Mimi nimeipa thamani, lakini wengi wao hawakuipa thamani. Wamoja wanacheza, wengine hivi, wengine hivi. Unakutana mpira hiyo haiwezi kuja. Nasikitika kusema hivi, lakini inauma. Sikuumu kufungwa. Juu kufungwa ni mpira, lakini namna unafungwa kama vile, yani kama vile ulikuwa unadharau. Unajua tuna kombe miaka mitatu tunabeba kombe hii tunaifungaga kila siku. Mpira hakuna kopi ya match, hakuna. Ndio hii imetokea uwanja, mpira ukudharau utaudharau.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu. Asante sana.